Okay, mtazamaji wa FJ TV, nipo na Mheshimiwa DC wa Nyamagana. Mheshimiwa, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Umehudhuria kwenye hii fursa kwa vijana wasanii wa hapa nyumbani Mwanza, na kuna kwenye hotuba yako kuna kile ambacho umekizungumza, lakini kidogo watu wamekuwa wakihofia kuhusiana na utendaji kazi, pengine anakuwa anaishia tu kwenye mazungumzo. Wanakutazama sasa hivi vijana wategemea asilimia ngapi kwamba yaliyozungumzwa angalau yatafanyiwa kazi?
Nataka niwahakikishie vijana mkoa wetu wa Mwanza, kwa kuwa nimemwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kwamba yale niliyozungumza sijaongea tu kwa kuyaacha hewani, nimeongea kwa ajili ya kutekelezwa. Nimewashirikisha vijana kwamba sasa hivi serikali yetu ya awamu ya tano imeshaweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha vijana kupata mikopo, imeshafanya utaratibu mzuri wa kina mama kupata mikopo na hata wale wenye ulemavu. Na mikopo hiyo ni mikopo isiyokuwa na riba. Ni mikopo ambayo tunaitoa kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza, na tumeelekezwa na serikali na kuagizwa, maana ni agizo kabisa kwamba mikopo hiyo ni 10% ya mapato ya ndani, ndio anagawanyishwa 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 2% kwa wale wenye ulemavu. Na mimi nilivyoona wasanii, nimeona makundi yote yapo, vijana wapo, akina mama wapo. Kwa hiyo watumie fursa hiyo kupata hiyo mikopo. Mikopo hiyo wanapokuwa wameshajiunga kwenye vikundi wanapata. Lakini vile vile nimeeleza kwa wazi kwamba wasanii wao waone kwamba hiyo ni sehemu ya ajira. Wanapofanya shughuli zao za usanii wanajipatia kipato, wanainua uchumi. Lakini mwisho wa siku wanakuwa wanatangaza maeneo yao, ikiwa pamoja na mkoa wetu wa Mwanza, kupitia nyimbo wanazotunga, kupitia ngoma wanazocheza, kupitia tamaduni wanazozionyesha. Kwa kufanya vile watakuwa wameinua sekta ya uchumi.
Kuna changamoto moja ipo mheshimiwa, kuhusiana na sanaa kwa vijana ambao nakuta tayari bado wanakuwa ndo wanachipukia, hawajawa na majina makubwa. Changamoto inakuja pale wanapohitaji kufanya kazi kama kutumia location, mandhari ya nyumbani. Mara nyingi kupata vibali inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano kwenye sanaa za kuigiza, kuna maigizo ambayo yanastahili, kuna maigizo mengine wanahitaji kutumia uniform za jeshi la polisi ama za jeshi la kulinda wananchi, lakini pia kutumia kwa mfano kama feri, meli, kidogo inakuwa ni changamoto sana vijana kupata vibali vya kuweza kutumia na kuvionyesha katika nyimbo zao ama maigizo yao.
Katika hilo kila mmoja wetu anapaswa kufuata sheria na taratibu. Kama tayari uniform zinajulikana kabisa ni kwa ajili ya jeshi la polisi. Kwa hiyo mtu mwingine atakapokuwa ameitumia ile uniform vibaya inakuwa haileti ile tija ya serikali. Lakini utashuhudia kwamba mwanzoni watu wengine walikuwa wanafanya maagizo wakizitumia hizo uniform vibaya, na mwisho wa siku zinakuwa zinaleta madhara na kupoteza heshima kubwa ya hivi vyombo namna vilivyopewa. Mimi naamini kabisa sio lazima utumie uniform hiyo ya polisi, unaweza ukatumia nguo nyingine ambayo mwisho wa siku bado italeta ile picha au italeta ile sura ambayo wewe ule ujumbe unaokusudia utakuwa umewafikia wananchi. Lakini muda mwingine kupitia vibali, vibali ni sahihi. Kuna maeneo mengine ni maeneo ambayo ni maeneo muhimu, kwa hiyo hayawezi tu akaruhusiwa kufanyia shughuli zozote, ni lazima tufuate utaratibu fulani. Kwa hiyo nadhani kama mtu atakuwa na jambo hilo, basi ni lazima aone kwamba anaenda kufuata miongozo ambayo tunayo katika nchi yetu kupitia kwenye ofisi zetu za serikali.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako DC.
Asante sana.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. J.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.